Sikia mbiu, Yesu huokoa.
Somo la leo linasema chunga sana ndoto zako. Linasemaje? Chunga sana ndoto zako. Na nilianzaanza kugusagusa kidogo. Tumesomewa fungu letu kuu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37 fungu la 4. Oh, fungu la 5 samahani. Anasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Hakuna kitu kibaya kama kuishi na ndugu zako nyumba moja ambao wanakuchukia. Tena anasema wakazidi. Ina maana walikuwa wanamchukia, lakini awamu hii wakafanya nini? Wakazidi kumchukia. Chunga sana ndoto zako. Nilitoa maonyo yafuatayo. Sio kila ndoto ina maana. Tuko sawa sawa? Sio kila ndoto ina ujumbe wa kimungu. Ndoto zina vyanzo vitatu, lazima uvifahamu. Kwa usije ukaanza kukimbilia asubuhi unaambia watu nimeoteshwa. Mimi kuna mtu alishaniambia kabisa ameoteshwa dunia inaisha mwaka 2014. Na alitumwa na Mungu ili aje aniambie nitangaze kwa watu. Nilikuwa nahubiri 14 nadhani. Ilikuwa ni 13 kama sijakosea, nahubiri Morning Star Radio. Akaniambia Bwana amenituma kwa kuwa amekupa kibali cha kuhubiri kwenye redio, uwatangazie watu kwamba ifikapo 2014 dunia yote inaisha, watubu. Akanisimulia ndoto, nikagundua ana tatizo la kisaikolojia. Madaktari wanajua kabisa walioko hapa ya kwamba kuna baadhi ya dawa ukipewa unaona maono. Habari ya jioni. Jamani, ni mojawapo ya taaluma yangu, kwa hiyo lazima nikupe tahadhari mapema. Sio kila mtu anakuambia kitu ni sawasawa kwamba ni Mungu amemwonyesha, nyingine ni dawa. Nimeelezea kwenye kile kitabu cha namna kusikia sauti ya Mungu. Kwa mfano, unapoanza kutumia dawa hasa za kufubaza virusi vya HIV, asilimia kubwa ya wagonjwa wameripoti kupata maruweruwe. Mwingine mpaka anakuambia kabisa anaona wachawi kabisa. Ni kwa sababu kuna area ya ubongo ambayo inaguswa kwa sababu ya kile ambacho dawa inasababisha ndani ya mwili. Taarifa potofu zinakwenda. Wengine kwa mfano, kuna baadhi asilimia kubwa, mtoto akiwa na anashtuka shtuka usiku ni dalili ya malaria au homa, asilimia kubwa. Nimesikia usiku ameongea sana, tukampime, akienda kupima malaria. Watu wazima wengine wanaota wanakimbizwa. Kwa ndoto zina asili tatu au nne, lakini kwa leo niongelee hizi tatu ambazo zina mafungo ya kibiblia kabisa. Asili tatu, tutakuwa tunaandika kwa haraka ili tuokoe muda. Asili ya kwanza ya ndoto ni ndoto za kimungu. Nimesemaje? Ambazo zinatoka kwa Mungu mwenyewe. Utasoma kitabu cha Mwanzo 20 fungu la 3. Anasema, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Nani alimuotesha Abimeleki? Ni Mungu. Mpaka Abimeleki akarudisha huyu mama, kwa sababu alikuwa ni mama wa Ibrahimu nabii. Mahali fulani nilikosea nikasema ilikuwa ni Farao, lakini hapana, ilikuwa ni Abimeleki. Ikabidi amrudishe na akaambiwa tena huyu mtu. Yaani Mungu tu atusaidie. Unajua kuna vingine unaona kama Mungu anaonea, lakini kwa sababu ya nguvu yake. Eti Abrahamu amedanganya, anasema huyu yule mwanamke ni nani? Dada yake. Alafu jamaa wa watu Abimeleki akaamua kujitwalia. Alafu anajitwalia, alafu anaambiwa mrudishe, huyu ni mke wa nani? Alafu anaambiwa yule mtu ni nabii, kwa hiyo ukifika mpe zawadi na akuombee. Kosa la nani hapa jamani? Jamani, tutende haki jamani. Msimtetee Ibrahimu kwa sababu ni ndugu yenu. Si jamaa tu aliuliza kabisa huyu ni nani wako, akaambiwa ni nani? Akaamua kumchukua. Alafu Mungu anambia wewe Tena sema we ni mfu, yaani kwa lugha nyingine nitakuua. Alafu ndipo anasema mrudishe. Alafu ukirudisha peleka na zawadi. Alafu ukipeleka mwambie jamaa kuombe, maana ni nabii. Huwezi kunielewa mpaka ya kukute. Unaweza kumwambia Mungu nimekosa nini? Ndoto zina asili kadhaa. Moja ni asili ya kimungu. Tunajua Ibrahimu alioteshwa, tunajua Yakobo alioteshwa, si mnakumbuka vizuri eh? Tunajua hata mfalme mpagani alioteshwa sanamu ya Danieli sura ya 2. Danieli pia aliota. Kwa hiyo kuna asili ya kwanza ni asili ya kimungu. Asili ya pili ya ndoto ni wewe mwenyewe. Nilisema hapa nikasema inategemea unazungumza nini, unaangalia movie gani. Vitoto vimeangalia movie za Kinigeria za wachawi kutwa nzima, usiku unasikia hey, hey, hey. Na wewe unakuja hapo na Biblia unahema kabisa, usinichukulie mtoto kwa jina la Yesu ushinde. Baadaye unakauliza, hivi mlikuwa mnaangalia nini? Sasa movie hizi na hizi, kumbe zimeathiri ubongo. Na watoto wa Mungu, fuatilia somo, nafikiri ukipata muda, nimeongelea kwa kina nikiwa niko kule Nyahanga, habari ya milima ya kukamata, milima ipatayo 7. Moja wa mlima ambao unatakiwa tuukamate ni media, vyombo vya habari. Na ndani yake nikaongelea kwamba watoto wetu wanaathiriwa sana na kuangalia movie hasa za katuni, zina target. Wanaozalisha katuni hawazalishi tu, wana target zao maalum. Kwa hiyo chunga sana mtoto wako anachokiangalia. Kuna ndoto zinatokana na wewe mwenyewe, mambo unayojadili, mambo unayoongea, mambo ambayo yanajadiliwa mara kwa mara. Kwa hiyo chunga sana nini unachokijadili. Mtu umeshamuona mbaya, unamsema vibaya kila siku, usiku unaota anakukaba, mchawi kabisa yule. Ehe, ilikuwaje? Nimeota ananikaba. Ha. Kuna mchekeshaji mmoja namfuatilia, kama roho yako itakwazika basi unisamehe, nitashuka mibarani baadaye. Lakini alirusha ka kichekesho kakaniacha hoi kabisa. Jamaa ameshiba, alafu akaota anakabwa. Anaitwa Mwaisa. Hata nyinyi mnaangalia, si umeona kabisa, nimeona wateja wako hapa. Alafu anakemea, ushindwe kwa jina la Yesu, ushindwe. Asema huwezi kuniua tu, kagari kamoja unataka kuniua. Kumbe ni vyakula. Na mimi nimewaambia ndugu zangu, haiwezekani unaenda kulala saa 2, mlo wako wa mwisho ni saa 2 hiyo hiyo, umegonga ugali wa udaga, kaparachichi nako ukawekamo, ukapiga sato 3. Maana kuna watu wengine wana karama ya appetite. Umechanganya mchanganyiko mwingi, saa 3 unaenda kulala. Kwa nini usiote unakimbizwa? Alafu asubuhi unaamka unawaambia wazee wa kanisa, nina maono, ehe, dunia hii inaisha kabisa. Hiyo inataka ndoto. Yaani tushajua dunia inafanya nini, haitaki ndoto hiyo. Hey. Mara nyingi unavyoniona hapa hivi, mara nyingi mlo wangu wa mwisho ni saa 11. Mara nyingi. Lakini ikitokea sana nakula kwa kuchelewa, kama leo nitakavyokula kwa kuchelewa, nipungie mkono. Mara nyingi nakula milo miwili. Sasa kuna wakati mwingine mazungumzo tulio nayo, kazi tunazofanya zinatuletea ndoto, unaanza kusema ni za kiroho. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 fungu la 3 kinasema haya: kwa maana ndoto Kuja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Yaani kwa lugha nyingine, baadhi ya ndoto nyamaza, maana ukiendelea kusema unaonyesha upumbavu wako. Wanakusikiliza wanasema ya parachichi haina uhusiano wa Roho Mtakatifu kabisa. Namba 3, sikiliza vizuri. Chanzo cha tatu cha ndoto ambacho ukichunga kwenye maisha yako kabisa, kuna ndoto zinatoka kwa shetani. Usije ukasema sasa hii kwa sababu sijala niko vizuri kabisa, lakini nimepata hii ndoto ni ya Mungu. Zichuje kwa neno la Mungu. Haleluya. Ndugu zangu, Biblia ndiyo final ya kila kitu. Kuna baadhi ya ndoto zinatoka kwa adui. Zekaria 10:2. Nimesemaje? Zekaria 10:2 anasema, kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo. Nimeishia tu hapo kwa sababu kuna kitu nataka nikikazie hapo kidogo. Wote ambao mnaota mama zenu waliokufa, hiyo ndoto sio ndoto ya Mungu. Baba aliyekufa, watoto, hiyo ndoto sio ndoto ya kimungu, ni ndoto ya kimizimu, ikemee. Na wengine mpaka unapata maelekezo, anakuambia sasa mwanangu, nenda ukafanye hivi, nenda na unaenda unafanya kitu kama hicho. Hizo ndoto ni ndoto zina vyanzo vya kimizimu, usizi entertain, usizikubali, kemea. Haleluya. Na ndoto nyingine adui analeta ili akutishe uogope, maana hofu ni mlango wake wa kupitia. Anapenda kutisha sana. Mtu anaamka na hema kabisa, ukisikiliza nakwambia mchungaji, nilivyoota, yani nilikuta nikiamka kabisa mpaka mapigo ya moyo yanapiga. Kemea kwa jina la Yesu. Ukiona inakutokea, usiende kwa mganga. Ile saa tu unaamka tu namna ile, tamka pale pale kwamba ndoto mbaya, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toweka. Maana ile ni roho. Haleluya. Nimeona mtu anaulizia fungu, nakupa kwa sababu nimekusikia japo niko mbali. Mhubiri 5:3. Hiyo ndio ilikuwa ndoto za mwenyewe, za shetani. Zekaria 10:2. Zekaria 10:2. Kwa usije ukakubali kabisa hayo mambo katika maisha yako. Ukiona asili hii iko namna hii, ikemee kwa jina la Yesu Kristo. Na kitu ambacho natamani sana watoto wa Mungu mnaonisikiliza hapa, natamani tuwe na watu katikati yetu, tuwe na Wakristo ambao wanaweza kupambana wenyewe vita za kiroho. Unanielewa ninachokisema hapa? Kwa sababu kuna saa utampigia simu mchungaji hapatikani, utapiga kwa mwinjilisti hapatikani, na umekabwa mahali huko peke yako, unafanya kitu gani? Lazima tukufundishe namna ya kupambana mwenyewe, ukijua kwamba huyu Yesu aliyeko ndani ya mchungaji Mmbaga yuko ndani yako pia. Haleluya, haleluya, haleluya! Usitishike. Nakupa mfano. Mtu mmoja alinisimulia, ni juzi juzi tu, anasema usiku yuko vizuri kawaida, sio hii ya kilevi wala ya nini. Anasema kila wakati naota nyoka ananigonga mkononi, kila wakati. Nikamwambia ukafanyaje? Sasa nikaacha tu hivyo hivyo. Kuna siku akafunga na kuomba, lakini hata staili ya kuomba yenyewe Biblia inasema mnaomba hampati kwa kuwa mnaomba vibaya. Na nitaigusia leo hii habari kidogo. Wengine wanaomba wanalalamika. Mungu, hata lesoni tulisoma baba. Unampa taarifa aliona. Hivi mna habari katika Biblia? Ukijua kitu ni cha kishetani, hatujaambiwa tuombee.
Ndio leo kama ulikuwa hujui, Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Sasa wewe unamuentertain. Ngoja akae. Wewe kazi yako ni kumpinga. Nina ushahidi kabisa wa mtumishi mmoja aliyeomba peke yake kanisani bila kuombewa na mtu, na pepo akamtoka. Peke yake. Alikuwa mwinjilisti kabisa kabisa. Akaenda mahali huko akateleza katika masuala ya kibinadamu huko, pepo akamvagaa. Siku moja nilipigia simu ananisimulia, nikamwambia ndugu yangu, we, hiyo ni dalili mbaya. Akaniambia nataka nije uniombe. Nikamwambia marufuku. Hapana, nakuja. Nikamwambia sikiliza, hivyo nitaendekeza utakuwa mtu tegemezi. Sasa nifanyeje? Nikamwambia omba huko huko, tena shetani usimuentertain, usimpe tabia za kutawala. Omba kwa nguvu, mkemee, atakimbia. Haleluya. Siku moja akaamua kwenda kanisani, akajifungia ndani, akaomba. Na unajua Mungu atusaidie, usije ukafikiri kwamba eti ukiwa mtumishi wa Mungu huna majaribu ya kiburi. Umenielewa? Maana kila alipomwambia mshirikishe fulani, anamuona kama yuko chini yake sana. Kama basi lisukume mwenyewe huko. Yaani ni ile level anasema mimi kwa level yangu ni wa kuombewa na watu kama akina Mmbaga. Kwani Mmbaga ni nani? Ni mtu. Baki huko huko. Haleluya. Akaomba mwenyewe usiku kucha. Ananiambia kufika saa 9 akasikia nguvu zinaisha. Hakuwa na kumbukumbu nyingine mpaka saa 11. 11 anaamka, ananipigia simu. Ndio naamka sasa hivi, ila sijui kilichoendelea. Nikamwambia malaika walikuwa kwenye operation. Huwa wanaofanyia operation inabidi walale. Mpaka hivi ninavyoongea, ile shida aliyokuwa nayo kwishi. Nataka kuambia ndugu zangu mnaonitazama, huyu Yesu mbona mnataka kumbinafsisha kwa watu? Huyu Yesu ni wa kwako pia. Pale pale ulipo, koma hapo hapo. Haleluya. Ukiona kuna dalili huzielewi, piga magoti, mwambie Yesu. Na niwaambie, ukimwita Yesu ni mwaminifu, anakuja kwa imani. Yuko na wewe pale pale ulipo. Ila usije ukashangaa, shetani ana tabia kuchukua kigoda chake kile, anakupigisha story. Ile tu ukianza anachukua kigoda anakuja ukaa na wewe. Akamwambia hivi, katika watu ambao wanaomba wasikiwe ni wewe. Unaanza kumwambia kwa nini? Ukimuuliza swali tu imekula kwako. Kwanza una dhambi zifuatazo. Anaanza kutajia ta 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 ta. Mwisho anasema kweli. Akiona umeanza kusema kweli, anaanza kujenga vitisho. Akamwambia kwanza, ukileta fujo hapa sasa hivi ukaanza kuvuruga vuruga, tutakuua. Mwisho unataka kuangalia kama kuna mtu. Mwisho unasema Baba, neema yako yatosha. Mungu atusaidie sana. Yusufu akaota ndoto. Lakini ndoto ya Yusufu haikuwa ndoto ya chakula, haikuwa ndoto ya dawa, haikuwa ndoto ya kipepo, ilikuwa ni ndoto ya kimungu. Ya kwanza kabisa aliyoota, anasema fungu lile la 7, tazama sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Fungu la 9. Fungu la 8. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, bwana mdogo wewe, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. 9.
Akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Fungu la 10. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Jamani, kwani yeye ndiye anayejiotesha mpaka anakemewa? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Naulizeni swali, anayetafsiri ndoto ni Yusufu au ni ndugu zake na mzee mwenyewe? Yeye kazi yake tu anasimulia tu, imekuwa hivi na hivi, imekuwa hivi na hivi. Anasema ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi hili neno. Haleluya. Kuna maneno fulani ukiongea wazee wanaelewa. Wazee wanasema hiki mbona kama kina maana fulani. Sikiliza. Kwa nini Mungu amletee Yusufu ndoto? Huenda nitaielezea hii, nikimaliza tutaingia kwenye maombi maalum. Sikiliza vizuri. Mungu akiwa amemtenga mtu kwa ajili ya kitu fulani, mara nyingi anamwandaa mtu tangu akiwa mdogo kabisa. Mungu anafanya maandalizi, na Mungu anapokuandaa kwa kitu haina maana kwamba we ni bora kuliko mtu mwingine. Usije ukakosea hapa ukaanza kutembelea kucha, ukaanza kuona we ni bora kuliko mwingine. Hakuna, ni majukumu tu Mungu ambayo anampa mtu. Haleluya. Na mara nyingi ndoto zenye maana au ujumbe fulani zinatokea zaidi ya mara moja, na ukiziona zinakuwa na hali ya mfanano. Ndipo hapo inatakiwa upige magoti umuulize Mungu, mbona imetokea mara tatu? Kuna nini? Nini ambacho unaniambia hapa? Nakupa tu mfano wa haraka haraka ili uweze kuelewa. Binti mmoja alikuja kunisimulia, alikuwa anakaribia kufunga ndoa. Anasema wiki kama tatu kabla ya kufunga ndoa akaota akiwa anapiga machi kanisani, lakini ghafla alipoangalia ambaye anapiga naye machi, akaona ana mwili wa binadamu lakini sura ni ya mbwa, na ni yule yule wa kwake, yule yule. Akachukulia kawaida. Anasema wiki mbili kabla ndoto ikajirudia tena, akajikuta ameolewa, yuko kwake, lakini akashangaa amekuja mbwa anamng'ata kichwa. Akachukulia kawaida. Wiki moja kabla ya ndoa akakuta anapiga machi kanisani, ya machi karudiwa, kanisa tofauti, lakini wakati wanaingia, kumbe pale anapoingia kanisani kuna shimo, alafu yeye akatumbukia na akakuta huyu ambaye anapiga naye machi anamgandamiza kwenda chini. Akamsimulia mama mmoja shemasi kanisani, bibi mmoja mzee, akamwendea akamwambia, bibi, nimeota hivi na hivi mara tatu. Yule bibi mzee kwa hekima akamwambia, mwanangu we kuwa makini. Na unajua mapenzi ya kwanza katika saikolojia tunasema yanakuwa na nguvu kama cocaine. Ndio maana wanaweza kuchati mpaka saa 9 usiku kwa sababu ya homoni ambayo ni ile homoni ambayo inakuwa triggered na cocaine hiyo hiyo. Wanachati mpaka saa 9 usiku, wanachati tu, wakiongea kwenye simu mpaka inapata moto. Kata wewe, sema kata wewe. Ukiwaambia kwamba kuna tofauti hawaelewi. Yule binti hakuelewa, akasema huyu bibi naye ananitabiria mabaya. Sasa mara nyingi huwa nakutana na watu wengi, simu nyingi, siwezi kukumbuka kila mtu, siwezi kukumbuka. Lakini kwenye kumbukumbu zake anavyonisimulia mimi, anasema hata we nilikupigia simu nikakusimulia, nikamwambia, na mimi nikakuambiaje, ukaniambia dalili sio nzuri.
Ila nikakuona ndio wale wale wa Pambe Lux. Sasa aha. Sasa wakati ananipigia sasa, anaambia pastor, nakupigia kwa sababu hapa nilipo niko hospitalini. Nikamwambia kuna nini? Anasema nimepigwa na ndoa imekaa kama miaka 3. Anasema nimepigwa ule mwaka wa 3, anasema nimepigwa, nimebondwa. Anasema hapa ninavyoongea na wewe nimekuja kupata fahamu ni kama siku ya 4 ndipo naanza kupata fahamu kwa ajili ya kipigo. Nikamwambia hebu kumbuka mahesabu, ilikuwa ni wiki ya 3. Tuko sawa sawa eh? Zile wiki ya 3 ndipo ilipoanza. Na ndoa imekaa miaka mingapi? Alafu mwisho aliona mbwa anamng'ata wapi? Kichwani. Sasa pasta, unanishauri nini? Nikamwambia ni rahisi namna hii. Aliyowaunganisha Mungu. Najua kuna mtu ananitazama anasema sasa arudi akauawe. Nisikilizeni. Usitafute visingizio kwa wachungaji kuwaingiza kwenye majaribu. Maana unataka mchungaji akwambie ondoka. Alafu ukiondoka ukiulizwa, pasta aliniambia. Tatizo linahama kutoka kwenu wenyewe linahama kwa nani? Na nyie washauri nasaha, wazee wa kanisa mnaonisikiliza, kuwa makini na ndoa za watu sana. Watu wanaofunika shuka moja, kuwa makini nao. Utaongea maneno yako hapa sasa hivi, baadaye wanapatana. Mwisho anasema hey, baby, unajua ambaye alishadadia sana ni kuaje huyo mzee anayetoa matangazo hapa. Usije ukasubiri kwamba eti kuna siku kanisa litakwambia ondoka. Unasema mchungaji, sasa unamaanisha nini? Nisikilize. Mungu ni mwaminifu sana sana. Sina hata lugha kuambia uaminifu wa Mungu ni sana, kiasi kwamba kuna vitu vingi anatuambia mapema. Shida ni sisi. Sasa Mungu akuletea ndoto hapa, nitaongea ndoto na maono, nitayatumia kwenye lugha moja, usije ukachanganyikiwa, japo yana maana tofauti. Kuna saa Mungu anaweza kuonyesha wito wako kwa njia ya ndoto au kule unakoenda. Dhumuni lake ni nini? Dhumuni lake ni ili uwe na nidhamu barabarani. Haleluya! Kuna vitu ukiviona visikukatishe tamaa, uelewe uchukue hatua gani. Mungu atusaidie sana. Hata mimi unayeona naongea na wewe hapa, nilisaidiwa na wazee ambao waliweza kunishauri, waliweza kuniambia nilipokuwa nawasimulia, mtu sahihi wa kusimulia, mtu ambaye huenda hata amesahau kabisa, ni mchungaji mmoja anaitwa Elias Ijiko. Ndiye ambaye niliwahi kumsimulia ndoto ambayo niliota nikiwa mdogo, miaka 17, ikajirudia mara 3. Nilipomsimulia ile, akaniambia njoo. Tulikuwa tuko Arusha. Akaniambia sasa sikiliza nikwambie, unataka kuwa nani? Nikamwambia kuwa daktari, ndio usongo wangu, ndio ndoto zangu. Kumbuka kuna ndoto za kwako eh. Akaniambia sikia nikwambie, sikukatazi kwenda kusoma udaktari, sikukatazi. Hata mimi nilianza na uhakimu. Huyo mchungaji alinisimulia. Baadaye nikawa mchungaji, lakini nikwambie, kwa hivi ulivyonisimulia unaitwa kuwa mhubiri. Kwa zunguka utakakozunguka utakuja hapa hapa. Na nilizunguka nilikozunguka, lakini mwisho wa yote niliishia hapo hapo. Haleluya. Ndio sababu ukiona kwa nini wakati mwingine nakuwa na ujasiri mkubwa Hata kama nipambane na magumu kwenye huduma kiasi gani, ni kwa sababu moja tu, yakija magumu kabisa najiuliza, nilijiita, aliyeniita yuko juu. Kwa sababu nimeitwa na aliye juu, ina maana kama alinionyesha nikiwa na miaka 17, hili ninalopitia sasa hivi halijui. Namrudia tu kumuuliza, hii nao nifanyeje? Ukirudi kuna mengine anakuambia funga mdomo wako, usiongee. Kilichomponza Yusufu cha kwanza ilikuwa ni kusimulia simulia ndoto. Unasema mchungaji, sasa hii inakakaaje? Hata we kuna vitu vyako vimekufa au vimechelewa kwa sababu hukufunga mdomo wako. Kila mtu unamsimulia, kila mtu unayemuona unamsimulia. Sasa nina mkakati wa kulima nyanya eka 7. Kuna watu ni maarufu wanaitwa waua ndoto. Hao ndio kazi yao. Wao wanasikilizia tu una nini, wako wana mkakati. Biblia inasema ndugu zake wakamchukia. Na usije ukashangaa baadhi ya waua ndoto wanatokea kwenye familia yenu, tumbo moja kabisa, wako humo humo kabisa. Ukielewa hili, ndio sababu watu wengi anakuuliza, mchungaji, nimeota hivi, naomba unisaidie. Mimi sio mtafsiri wa ndoto. Rudi kwa Mungu muulize kama ni ya chakula au ni ya kwake. Mungu atusaidie sana. Sio lazima ulale wote, lakini kuna kitu kinaweza kutokea kwenye maisha yako. Kuna mara kwa mara unajisikia kuwa mtu fulani na inajirudia. Ukijaribu kupotezea inarudi tena, unapotezea inarudi tena, unapotezea inarudi tena, kila saa inakuja. Ndoto za maisha zinatufundisha nidhamu. Haleluya! Ndio maana Yusufu ukimtazama kwenye maisha yake alikuwa tofauti. Ndugu zake wakifanya kitu kibaya alikuwa anawakemea kwamba hii sio sawa sawa. Wakimzidi nguvu anakwenda kuripoti kwa baba, ame baba, tulikuwa nao leo, lakini mambo ambayo wanafanya sio mazuri. Wakazidi kumchukia zaidi. Mungu atusaidie sana. Kuna ndoto zinakuja za maonyo. Mfalme mmoja alioteshwa ndoto, akaona mti mkubwa kubwa kabisa, alafu anasema akasikia mmoja wa walinzi wa mbinguni. Si mnakumbuka hii story eh? Kitabu cha Danieli. Akasikia sauti inasema, ukateni mti, lakini muachie kitu gani? Kisiki, ili ulishwe kwa umande wa mbinguni. Alipoamka ndoto ikamhangaisha, hii ndoto ina maana gani? Ina maana gani? Akaita mtu ambaye anajua kutafsiri. Alivyomsimulia tu akafadhaika. Ukiona mtafsiri wa ndoto anafadhaika, akashtuka sana, niambie hata kama ni mbaya. Anasema ndoto hii na iwapate adui zako na wakuchukiao. Yaani maana yake mzee ni mbaya. Akamweleza. Alivyomsimulia akampa ushauri, akasema hivi, tenda haki katika utawala wako, toa sadaka, wajali yatima na wajane. Anasema huenda ukaongezewa siku. Iliishia tu kumpa Danieli zawadi akaondoka, hakuchukua hatua alizoambiwa, alizoshauriwa. Baadaye siku moja akiwa ikulu, akili zikamruka, akawa na akili za wanyama, akaenda porini. Wanyama nao walivyomuona kwa akili zake na za kwao zikamechi. Simba hawakumng'ata wala nyati hawakumsukuma, maana wameona ni wa kwao. Wakakaa naye, mawaziri wakamtafuta kila mahali, mfalme anatafutwa. Akakaa miaka mingapi jamani? 7. Yuko huko, hanyoi ndevu wala nywele wala kucha hazikatwi, akawa wa huko. Piga picha ukutani na mtu ambaye ana miaka 7 hajanyoa nywele, ana miaka 7 hajakata kucha.
Unakutana naye porini, anakwambia habari yako. Hey. Au anakwambia nina mazungumzo na wewe. Sikiliza, nataka nikwambie hii nyingine tena ikusaidie. Hiki kinachokiongea usidhani kwamba nina tafsiri na kutengenezea mazingira ya wewe mwenyewe kuingia kwenye maombi kwa ajili ya faida yako. Haleluya, haleluya. Mzee mmoja, naita mzee kwa sababu ya heshima, lakini ni kijana kwa sababu ni mtu wa miaka 38 hapo kwenda 40. Ni mzee huyo bado sana. Siku moja anambia mchungaji, kuna kitu kinanihangaisha sana. Kitu gani? Anasema nina watoto wanne. Anasema lakini huyu mmoja ninaota niko na wengine tunasafiri, lakini tunafika mahali anapotea, tunamtafuta, tunatafuta mpaka tunachoka kabisa. Anasema siku nyingine nikaota tunaogelea na watoto. Anapenda sana kuogelea na watoto. Na Mungu anakuletea mazingira ambayo unayazoea. Simona Yusufu anaota miganda, vitu ambavyo amevizoea. Anasema katika kuogelea huko mtoto huyu huyu nikamwona tena eti amepotea kwenye maji, tunamtafuta, tulitafuta kweli kweli. Yeye ilitokea mara nne vinafanana fanana. Nikamwambia sikiliza, huyu mtoto ana shida yote? Anasema hana, yuko vizuri kabisa. Anasema mpaka asubuhi niliamka nikaingia kwenye chumba chao nikaanza kutafuta. Sasa nikamkuta amelala tu, yuko vizuri kabisa. Nikamwambia ndugu yangu, ombea watoto wako. Ehe, ombea watoto wako. Sasa naombaje? Nikamwambia muulize Mungu, mimi sihusiki. Sijakuotesha mimi. Siku zikaenda, unajua kuna ile kuchukulia tu rahisi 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 akachukulia tu rahisi. Miaka ikaenda, miaka ikaenda vizuri, mtoto akaenda sekondari, yule yule ambaye alikuwa anamuota anasoma, yuko vizuri. Na ile ndoto haikuja tena. Ayubu anasema Mungu humsemesha mtu katika ndoto mara ya kwanza, mara ya pili anasema asiposikia hata mara ya ngapi? Ya tatu. Baadaye kabisa sasa mtoto yuko shule, na kama sijakosea alikuwa yuko form 3. Siku moja akapigiwa simu na mwalimu, anaambiwa mtoto haonekani shuleni. Haonekani shule, sema haonekani. Tumetafuta, tumetafuta, tukajua alitoroka na wenzake, haonekani. Ndipo akakumbuka kile kitu. Pup. Alivyonitafuta tena, unajua imekuwa hivi, nikamwambia nilikwambia omba, uliombaje? Akasema niliomba tu nikasema, hey Mungu, umsaidie mtoto wangu asipotee. Simple. Vitu vinaathiri watoto, vitu kama hivyo ningekuelewa ungeniambia. Tuliamua kama familia tukafunga na kuomba. Maana mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Nikamwambia sasa funga na kuomba sasa. Wakaomba kama familia. Wameomba bado mtoto hakupatikana. Walihangaika, maombi yakaendelea, ikaingia kwenye maombi ya mnyororo, wakaanza kuombea. Kuna level za maombi, kuna maombi yako binafsi, kuna maombi ya watu wawili, kuna maombi yanaweza kuhusisha kanisa zima. Mwisho alivyoona imeshindikana kwenye magrupu ya maombi, mwisho kabisa akalihusisha kanisa. Kanisa la kwake nimelipenda. Natamani makanisa yote yangekuwa hivyo. Mwenzao akiwa na mzigo wanabeba wote. Wakapanga siku ya kufunga, ilikuwa ni Jumatano moja. Wakafunga na kuomba. Walipofunga na kuomba, siku ya Ijumaa mtoto akapatikana. Alivyorudi, kumbe mtoto ameanza kutumia madawa ya kulevya. Kwa hata ada alipokuwa anapewa alikuwa anakata kiasi kadhaa kinaenda shuleni, kiasi kadhaa anaenda kutumia kwenye madawa. Anapatikana amechoka. Walimpeleka rihabu, akahudumiwa, akawa vizuri, akawa kawaida kabisa. Na kutana naye Dodoma siku hiyo yule kijana, ndipo namwambia babake amekaa, nikamwambia hebu niambie nini kilitokea. Anasema tangu nikiwa form 1 Nilikuwa najiuliza, hivi kuna raha gani kuvuta bangi? Kumbe ile roho ilikuwa inamnyemelea taratibu taratibu. Na ndio baba alikuwa anapewa tahadhari huku, omba, omba, omba. Yusufu laiti angelijua sehemu sahihi. Angalia Biblia inasema hivi, ndugu zake wakazidi kumchukia, lakini baba yake akaliweka jambo hilo wapi? Moyoni. Akasema hapa kuna kitu. Leo jioni hii ya leo tutakuwa na maombi kadhaa, lakini kabla ya kuomba uzingatie lifuatalo. Mungu anapokuita kwenye jambo fulani, anapokuonyesha kitu fulani, mara nyingi tunashindwa kwa sababu tunatanguliza ubinafsi wetu. Yusufu alipoota hizi ndoto zote hakuwa na lile wazo la kwamba mimi, mimi, mimi. Mungu alimwandaa kwa ajili ya faida ya watu wengine. Mungu anakuita kuwa daktari sio ili upate pesa, ni kwa ajili ya udaktari wako uwe baraka kwa watu wengine. Mungu anakuita kuwa kiongozi wa serikali katika nyanja yoyote, sio ili watu wakuone kwamba wewe umekuwa DC, wewe umekuwa katibu mkuu, wewe umekuwa sijui nani, wewe umekuwa mkurugenzi. Hana lengo la kukufikisha hapo ili upandishe mabega, ana lengo la kufikisha ili uweze kusaidia wengine. Kwenye mifumo ya kiserikali hiyo hiyo mnayoiona, kuna watu huko wameonewa. Mungu anakutuma ukawafungue walioonewa. Nenda katimize kusudi la Mungu kule anakokuita, sio kwa ajili ya ubinafsi. Sikiliza, hata mimi unavyoniona hivi, kuna saa nachoka, usifikiri sichoki. Wachungaji waone hivyo, wameunganisha makambi, wanachoka. Nini wanachokifanya? Kwani kuna hela wanalipwa hapa ya ziada? Wanafanya hivi ili kutimiza utume, wawe faida kwa watu wengine. Ndicho kitu kikubwa. Laiti ungelijua hili. Usione saa nyingine hapa natoweka hapa mapema kabisa, naondoka. Watu wanatamani angalau tumuone mchungaji. Sio kwamba nafurahia kuondoka, hakuna. Nimeunga, hili ni kambi la tatu non stop, na yote nilikuwa nahubiri mahubiri mawili kwa siku. Kama ingekuwa ni effort ni hubiri moja, si ndio tunafanya hivyo eh? Ina maana kama ni effort hapa, nimefanya effort mbili za wiki tatu bila kupumzika. Sio kama nafanya hivi kwa sababu kuna hela nalipwa, hakuna. Na mimi kuna saa nikichoka nasikia sauti inanisemesha, nilikuita kwa ajili ya watu hawa, wahudumie. Mungu anapokuita hakuiti kwa ajili yako, anakuita kwa ajili ya watu, uwe baraka kwa wengine. Hii Mahubiri TV unapoiona hapa sasa hivi, unaweza ukaona sasa hivi imeenda mbali. Nilianza kurusha mahubiri kwa kutumia simu ya Samsung. Simu inawekwa hapo na hubiri huko. Nikijaribu kuacha, nikirudi tena Mungu ananiambia aliyekuambia uache ni nani? Endelea. Na kuna saa ilifika kiubinadamu, nikamwambia Mungu, mishale hii yote ninayoipata, hii TV naifunga. Mwisho akaniambia unaifunga ni ya kwako. Na zamani ilikuwa inaitwa Mahubiri Mmbaga, nikafuta hilo jina, ikawa Mahubiri TV, maana si yangu, ina mwenyewe. Mwimbaji unaacha kuimba kwa sababu eti umekwazwa na mwalimu, umekwazwa na shemasi. Huimbi kwa ajili ya starehe yako, unaimba kwa ajili ya kuleta tumaini kwa watu wengine. Kuna watu wako hapa wana mizigo, akisikia wimbo mmoja tu umeleta tabasamu kwake. Na niwaambieni, hata kama nimechoka kiasi gani, kuna vitu vinanifurahisha, napata nguvu upya. Nikisikia mtu anasema, mchungaji, nilikuwa kwenye hali ngumu, niliposikia somo lako moja, tumaini likarejea, nasikia nguvu inarudi. Haleluya. Kuna siku ilinikuta nimechoka, niko hoi, niko hotelini, nimechoka. Kila nikijaribu kulala nasikia sauti ya Mungu inaniambia maneno ya rekodi haya.
Kila nikijaribu kulala inakuja tena, ya rekodi haya. Nikasema lakini nimechoka, ikarudia tena, nikanyanyuka. Sitasahau siku hiyo, nikachukua simu yangu, nikaiweka, nikaiegesha kwenye vitabu. Nikachukua vitabu nikaegesha kwenye meza, nikabonyeza rekodi, nikaongea yale maneno kama ninavyosikia. Nilipomaliza hapo, nikahariri somo, nikalirusha, likaenda YouTube. Baada ya masaa tu 18 naliangalia asubuhi, nashangaa mtu mmoja anasema yuko Canada, anasema nilikuwa najiandaa kujinyonga, nikaamua kusikiliza nyimbo, anapenda nyimbo za Kilingala maana ni Mkongomani. Anasema nikaamua nisikilize nyimbo za mwisho, nimeweka simu yangu hapo YouTube nasikiliza nyimbo za mwisho niondoke duniani. Anasema nimeweka stuli na kufunga kamba juu. Anasema ule wimbo ukawa mtamu, nikatamani kusikiliza wa pili. Anasema kumbe YouTube ikacheza automatic, ikaingia kwenye somo lako. Na sentensi ya kwanza niliyosikia ni hii: kwa nini unataka kujiua? Anasema nikasema hii simu inaona, ngoja niisikilize. Ananiambia, Pastor, niliposikiza somo lako mpaka mwisho nikajua thamani yangu mbele za Mungu. Anasema nikaikata ile kamba, hadi sasa naishi. Niliposikia yale maneno nikasema kumbe ndio maana kila nikisema hivi naambiwa rekodi, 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 rekodi. Ndugu zangu, kama wote tulioko hapa, katika kila kazi uliopo, utajua umeitwa na Bwana kwa ajili ya wengine, utachunga mdomo wako. Kama wewe ni nesi, ukijua Bwana alikuita kwa ajili ya wauguzi, kwa ajili ya wagonjwa, hutaanza kuwatamkia wagonjwa maneno magumu. Hutaanza kuwaambia kwamba mama anakuja kujifungua, ana uchungu mzito, ana maumivu kabisa. Unamjibu majibu mabovu. Siku ukijua mama yako naye alijifungua kwa staili hiyo, utapunguza mdomo. Mungu atusaidie sana. Naomba msimame. Mimi sijui una ndoto gani katika maisha yako, lakini naomba ili ulichukue, usikatishwe tamaa. Lakini kama ndoto yako ni wito wa Bwana, tumikia watu kwa utukufu wa Yesu. Najua watu ni wengi, huenda tusiweze kuita wito wa moja kwa moja kutokana na umati mkubwa wa watu, lakini wale ndugu zetu ambao wanakwenda kubatizwa, wao ninawaita waje hapa mbele, maana tuna maombi maalum kwa ajili yao. Yeyote ambaye anasema na mimi natamani kubatizwa, naomba uje hapa mbele haraka sana. Sogea tu hapa mbele, tuna maombi maalum kwa ajili yako. Na ikiwa kuna ombi lako ambalo ulitamani liwe kwenye box la maombi, lilete sasa hivi, uweke haraka kwenye box la maombi na urudi kule ulipo. Wale wote ambao wanakwenda kubatizwa, naomba mtembee mje hapa mbele. Wachungaji wako hapa, wazee wa kanisa wako hapa kwa ajili ya kuwatia moyo. Ninajua kuna mtu huenda unanisikiliza mahali fulani, uko hapa au uko mbali, katika kazi ambayo Mungu amekupa, umejikuta wakati fulani ulitumia vibaya madaraka uliopewa. Ni nafasi yako ya kutubu na Bwana atakusamehe. Tumia fursa hii kutubu kwa namna yoyote ambayo ulitumia vibaya cheo ulichokuwa nacho. Tutaomba maombi mafupi sasa hivi. Mchungaji Dede ataomba, atakuja Dr. Nzungu, atakuja Magoti, alafu nitamalizia. Popote ulipo, hata kama uko mbali, Mungu hana umbali. Popote ulipo, Bwana yuko mahali hapo. Fumba macho yako tunapokwenda kuomba.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa maneno ya uzima uliyotupatia jioni ya leo. Maneno hayo yametufanya tuvutwe karibu na msalaba wako.
Amen.
Na Yesu, kwa sababu tumekuja tulivyo, tunaomba utupokee.
Amen.
Kuna kundi kubwa la watu ambao wamejitoa kujiunga na wacha Mungu wako kwa njia ya ubatizo.
Yesu, wapokee katika makao ya amani.
Amen.
Wapokee kwa kuwaumba upya.
Yes.
Lakini wale tuliokuamini zamani pia tumesikia maneno ambayo yamewaka ndani ya mioyo yetu, hata tukahisi kana kwamba ungekuja katika saa hiyo huenda tusingeuona uso wako, kwa sababu tumetawaliwa na mambo mengi ya kidunia hii na madhaifu ambayo yamefanya tumepungua sana.
Mm-hmm. Mm. Mm. Kweli kabisa. Mm. Mm.
Lakini kwa sababu wewe una vazi la haki, tunaomba tuvike jioni ya leo.
Yes. Amen.
Tumeomba kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Baba wa milele,
Mm.
rafiki wa ajabu Yesu Kristo,
Yes.
Yawe Rafa, Mungu mponyaji, kutano lote kubwa hili wamepiga magoti mbele ya kiti chako cha enzi.
Mm. Yes. Amen.
Hawana maneno mengi,
Mm.
kila roho inasema ukitaka itakase.
Hallelujah.
Na kwa imani tunaamini tumetakasika.
Amen.
Kila roho itakapotoka katika magoti, kwa imani tumepokea mahitaji ya mioyo yetu.
Amen.
Hata yule adui mwenye tabia ya kufanya kikao na kuzunguka zunguka katikati ya watu wako, kwa maombi haya awe pasipo kikao tena katikati ya watu wako,
Mm. Mm. Mm-hmm. Amen. Amen.
kwa njia yoyote ile, kwa njia ya mizimu, kwa njia ya majini, mapepo katika ulimwengu wa roho, kwa njia ya uchafu wa aina yoyote ile ambayo imekuwa ni tabia yake kupata upenyo kwenye nafsi za watu wako.
Yes. Mm. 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 Mm.
Hizi njia zote alizozoea kuzitumia leo ni mwisho, kwa sababu utawala wa Bwana wetu Yesu Kristo sasa uko katikati ya watu wako, na ile damu inayopakwa kwenye milango ya mioyo ya watu wako sasa inapakwa.
Yes. Amen. Mm. Amen. Amen. Mm. Hallelujah.
Makufuri imara ya kimbingu yasiyoweza kuruhusu nguvu za mwovu sasa yamefungwa, ili watu wako waanze maisha mengine.
Mm. Hallelujah. Amen.
Mtumishi wako anapoendelea kuomba, tunaamini umesikia maombi yetu na yamejibiwa.
Amen.
Baba yetu,
Mm.
Mfalme, Mungu mkuu, Mungu unayetawala, Mungu mponyaji, Mungu mwenye huruma, upendo wako ni mkubwa sana.
Yes. Amen. Amen.
Mungu ambaye ni Alfa pia ni Omega,
Mm-hmm.
wewe ambaye unatuhurumia hata sasa.
Mm.
Kama zisingekuwa huruma zako, yawezekana hakuna hata mmoja angalikuwepo leo, lakini tumeuona mkono wako, tumeona upendo wako.
Mm-hmm. Ni kweli. Mm. Mm.
Watumishi wako wameomba, Mchungaji Dede ameomba, Mchungaji Mzungu ameomba, lakini kuna watu wameomba kimoyomoyo.
Yes. Mm. Mm-hmm. Yes.
Tunaamini umesikia, na kwa sababu umesikia, ruhusu mapenzi yako yatimizwe.
Hallelujah. Mm. Hallelujah.
Mtumishi wako ametufundisha juu ya ndoto.
Mm. Mm.
Kuna watu wako hapa Mungu wanaota mambo ya ajabu sana, wanaota ndoto zinawatisha, wanaota ndoto zinazojirudia mara kwa mara, na wengine wamekoswa tafasiri.
Mm. Mm. Mm.
Tunaomba ukawape tafasiri, ukawape tafasiri Baba, ukawape tafasiri.
Mm. Mm. Mm.
Kuna watu wamepiga magoti, ni wagonjwa, na wengine magonjwa yao yamepatikana baada ya kuota ndoto.
Mm. Mm.
Kuna watu wako hapa wana vitu wanavipitia Baada ya kuota ndoto, kila roho mchafu aliyeingia kwenye mwili wa mtu kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, magonjwa yaliyompata mtu kwa njia ya ndoto, tunaruhusu damu yako, nguvu yako ipite sasa, nguvu yako ipite sasa, na hayo magonjwa yote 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 yaponywe kwa uweza wako.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Na kila aina ya roho mchafu aliyeingia kwa njia ya ndoto, tunaamuru kwa jina la Yesu, kila pepo, kila jini, kila uchawi, kila laana, kwa sababu mahali hapa nguvu zako zinatawala, uweza wako unatawala, vianze kuondoka, vianze kuondoka, vianze kuondoka, vianze kuondoka, vianze kutoweka.
Amen. Amen. Amen.
Moto unapita, moto wa Yesu, nguvu za Yesu, nguvu za uponyaji, uchawi wa kila namna, laana za kila namna, magonjwa ya kila namna yatoweke, moja baada ya lingine.
Amen. Amen. Yes.
Magonjwa toweka, magonjwa toweka, magonjwa toweka.
Amen. Amen.
Kipofu upate kuona sasa, kiziwi usikie, kilema utembee, mwenye kansa apone, mwenye ukimwi apone, mwenye kisukari apone.
Amen. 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 Amen.
Hii ni saa ya uponyaji, ni saa ya uponyaji.
Amen.
Asante Mfalme.
Yes.
Pitisha moto wako Yesu, pitisha moto wako, pitisha moto wako, pitisha moto wako, pitisha moto wako.
Amen.
Uwanja umefunikwa na damu yako, damu yako imefunika mahali hapa. Asante Mfalme, asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Mtumishi wako atakapoomba, sikia naye pia kuomba kwake.
Amen.
Na yote uliyoyafanya kupitia kwa maombi ya Pastor Dede, kupitia kwa maombi ya Pastor Nzungu, kupitia kwa maombi niliyoyaomba na maombi yanayoombwa na watoto wako, na yale yanayoombwa na Mchungaji Mbaga, yote uliyoyafanya na uliyoyafanya, sifa na utukufu ni vya kwako.
Yes. Amen.
Katika jina la Yesu, amen.
Yesu, asante kwa uponyaji. Asante maana watoto wako wako huru kuanzia sasa. Asante kwa kuwa wewe umesikia maombi. Asante maana kuanzia sasa ushindi umepatikana. Yote yaliyoandikwa kwenye boksi hili ukayajibu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Yule anayelia kwa ajili ya mtoto wake akapokea kufunguliwa. Baba, biashara zilizofungwa zikafunguke, matumbo yaliyofungwa yakafunguke. Ninakushukuru maana imekuwa na watoto wako wako huru. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.